Hivyo nikimuuliza ananiambia utajua mwenyewe.
Mm.
Nikaa na namba za wazazi wangu, nikaa tu naambia bwana baba nisaidie, nina shida na hela, ananitumia babangu akawa ananisaidia tu, wewe si una mume? Anauliza una mume nini, naficha ficha maovu yake yani.
Mm. Unajaribu kumfichia.
Huyo mwanaume akupi hela? Ananiambia mama changamoto, unaona leo hajapata hela, tusaidie mama. Ananitumia hela na mimi najipatia chakula, naishi hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Baada ya imeenda imeenda, wifi yangu sasa huyo mdogo akaniambia hivi twende kanisani kwenye mkesha.
Mm.
Nikaa nimeenda kanisani, nikamtumia meseji, ukichelewa ukiwahi kurudi mimi sitokuwepo nyumbani. Akanijibu utaenda wapi? Nikamwambia naenda kanisani kwenye mkesha. Akaniambia hivi sitaki uende. Nikamwambia mimi nishatoka nyumbani, nipo njiani naelekea huko. Akaniambia rudi nyumbani. Nikamwambia sirudi. Ananiambia okay.
Mm.
Nikaenda zangu kwenye mkesha, akaenda ba akanywa bia zake, akanifuata kwenye mkesha, amelewa.
Mm.
Amekuja mimi ameangalia nilipokaa, naye akaja akavuta kiti akakaa. Ageuka hivi nikaa nimemuona, nikamkaushia.
Mm.
Mahubiri akaendelea, akaja akanivuta pembeni akaniambia hivi naomba twende nyumbani. Akaa amelewa. Mimi nikawa naogopa kupanda pikipiki ile kwa sababu amelewa ataniangusha.
Mm.
Nikamwambia naomba wewe tangulia, mimi nakuja. Hiyo ilikuwa saa 6 hiyo.
Mm.
Akaniambia unanibishia wewe malaya. Nikamwambia mimi siendi, nikamjibu shiti sasa. Hadi watu wakaingilia, maana nitaka nipige pale, kisa nimwambia sipande.
Mm.
Watu wakamwambia bwana wewe muache huyo mjamzito, akaondoka.
Hapo mimba tayari kubwa yani. Mm.
Miezi 7.
Okay.
Alivyoondoka mimi nikawaomba waumini, yani wale wahudumu wa pale wa kiume wanisindikize, wakanisindikiza hadi nje kwao ninapokaa hapo.
Mm. Mm. Mm.
Walivyoniacha nikawaaga bye. Sasa akajua nimekuja na mabwana kwaonyesha ninapokaa, kumbe ni waumini wa kanisani wahudumu.
Wa kanisani. Ah, walikusindikiza tu na walikuwa wa kiume.
Nikawaaga jamaa, walinisindikiza. Sasa naingia ndani akaniambia we malaya umetoka wapi?
Mm.
Nikamwambia uliponiacha.
Mm.
Kwa hiyo umeamua kuniletea mabwana zako nyumbani kunionyesha kabisa wewe unajiweza, yani kiburi yani.
Mm.
Nikamwambia hamna wale waumini. We malaya. Akaanza kuchukua akavuta panga akawa ananipiga sasa na mabapa yale.
Mm. Anakupiga na mapanga? Ah, mabapa ya panga yani. Aha.
Alinipiga sana, alinipiga sana, akaniburuza, akanitupa nje na mimba yangu, afu akanimwagia na maji ya baridi.
Na mimba yako. Eh bwana.
Akaniambia nakupa adhabu, kaa hapo nje mpaka pakuche. Nilipiga kelele na kulikuwa ukipiga kelele hamna mtu anayetoka. Yaani hamna mtu anayetoka.
Mm.
Yaani naweza mtu akapigwa hata akafa.
Ah, wanaishi mazingira gani mpaka watu hawasaidiani?
Wakasema tu tulisikia. Sijui sasa kule, yani sielewi mwenyewe.
Ni mtu wa wapi huyo ambaye anapiga hivyo mwanamke mwenye ujauzito?
Mkuria huyo.
Ah, ni Mkuria? Ah, wanasemaga kupigana Wakuria ndo mapenzi yenyewe.
Ndo anavyosema, yani nikapiga sana kelele. Baada ya siku ndo nikajishusha, nikasema naomba unisamee.
Mm.
Akaniambia hivi, we malaya, naomba usilale na mimi kitanda kimoja.
Mm.
Akaniambia hivi tena usitandike mkeka, lala hapo.
Mm.
Nikachukua kanga yangu nikatandika, nikanichukua dela, nikavua ile dela loloa, nikavaa lingine, nikajikunyeta na tumbo langu nikalala. Unaona?
Mm. Lakini wakati ulipokuwa tayari una ujauzito huo mkubwa, uliacha uvutaji wa sigara.
Hapo niliacha kwa sababu tulikuwa tunashauriwa kliniki, na nilipopata tu mimba ni hivyo vitu nikastomia.
Okay. Mhm. Ukapigwa siku hiyo ikaisha.
Nikapigwa asubuhi, nikaona huyu mwanaume akili yake ishabadilika, atakuja kuniua, unaona.
Mm. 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 Mm.
Nikamwambia hivi, naomba ukanunulie vifaa niondoke nyumbani nikajifungue.
Mm.
Akaniambia ninunue vifaa, vifaa vya nini, vya ujenzi au vya umeme?
Mm.
Nikamwambia kwani sina mimba yako? Kumbe mimi nimekupa wewe mimba, una mimba yangu.
Mm.
Mbona mimi sasa nipo duniani afu una mimba yangu? Yaani akanaleta sama siala yani.
Yaani ni akili ya pombe walikuwa tu waiko sawa.
Sijui alikuwa ameamka na pombe, akana ananiambia, nikamwambia mimi nina mimba yako.
Mm. Mm.
Una mimba yangu?
Mbona mimi nishazaliwa?
Afu mbona unaniambia na mimba yangu? We nani? Mimba yangu? Rekebisha kauli yako we malaya.
Mm.
Ananiambia mimi hivyo, nikaona huyu mwanaume anifai. Na hapa ananifanyia hivi kutokana na kashaona mimba kubwa.
Mm.
Kwa hiyo siwezi nikafanya chochote, nitavumilia tu nijifungue basi.
Mm. Mm.
Nikafungasha vilago vyangu vyote, nguo nini, Nikapaki, nikaita bodaboda, ikaja ikanibeba, naondoka, akanipiga mkonzi.
Mm. Mm.
Nimekaa pale namwambia bye, akaja akanipiga
Ya kupiga konzi kwa panda kwenye bodaboda.
akanipiga konzi, akaniambia na ukome.
Mm.
Nikaondoka. Nilipoondoka nikakaa nyumbani. Nikopo yani nilikuwa mjamzito, nilikuwa silali na neti.
Mm.
Yeye hapendi kulala na neti.
No.
Anakwambia akishalewa ne mbu wa jomba zake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hawamng'ati.
Na
Kwa hiyo akinikuta nimeweka neti, anaitoa ile neti afu anaiviringisha anaiweka pembeni.
no, na nikosa kuiweka.
Kwa hiyo kwa mtu mjamzito. Kwa hiyo nikawa nimeenda nyumbani naumwa malaria, homa.
Mm.
Homa ilikopo kali afu ilikimbilia tumboni.
Mm.
Afu hapo nilikuwa na mimba sasa.
Mm.
Kwa hiyo niliporudi nyumbani nikakaa pale, ni hali yangu ikabadilika, niliumwa sana, nikapelekwa Amana ya Karume sijui Ilala pale.
Mm. Ilala.
Nikakaa pale sana pale karibia mwezi na nusu hivi, mwezi mmoja na nusu.
Mm. Mm.
Akanapigiwa simu na baba yangu, bwana mkeo upo hivi na hivi. Anasema mzee, bwana angalia kauli yako, mke mimi nina mke, angalia mazingira yako mzee, umekosea namba.
Ah ah.
Baba yangu akawa anasema kijana, unamkataa kweli mwanangu, wewe ndio ulokuja nyumbani wewe, angalia mazingira yako bwana.
Mm.
Babangu akapata na hasira, akataka kuharibu hela, yaani amkamate amfundishe adabu.
Mm.
Ngoja nikamwambia baba, achana naye, yani mapito ya muda mfupi, achana naye.
Mm. Mm.
Babangu akanielewa, akawa ameachana naye.
Mm.
Nikaa naishi nyumbani hadi nilipojifungua. Nikajifungua mtoto akawa amekufa.
Bahati mbaya. Alikaa kwa muda gani akawa amefariki?
Mimba ile ilipitiliza, ilikuwa miezi 10.
Mm. Yaani baada ya kujifungua alidumu kwa muda gani mpaka kufariki?
Hajadumu.
Yaani hapo hapo tu umejifungua na amefariki.
Yaani nimejifungua nikopo, yani ni mimba ile nilikuwa nimepimwa, mtoto akaonekana mkubwa.
Mm.
Madaktari wakaniambia lakini huyu ana nini, yani likopo kilo 3 gramu sijui 2 sijui gramu 1.
Ni uzito mkubwa huo kwa mtoto wa tumboni. Ah.
Kwa hiyo akaniambia lakini ukijitahidi unaweza ukajifungua kawaida. Nikajitahidi lakini sikuweza. Wakanipeleka theater.
Mm.
Nikapasuliwa, ndo mtoto akawa ametoka amechoka. Kwa sababu ni muda wangu nilikuwa namsukuma atoke.
Mm.
Afu akawa mkubwa, unaona? Afu mimi njia yangu ndogo.
Mm.
Kwa hiyo akawa ametoka amechoka. Wakampambania mtoto akapoteza maisha, wakataka kupima kitu gani kimemuua.
Mm.
Kagundulika nilipokuwa mjamzito, mama yangu mkwe kabla hajasafiri alikuwa ananipa dawa za kienyeji zile.
Mm. Ulivyokuwa mjamzito wakati unaishi kwao.
Ananiambia tu wewe kunywa hii dawa inakusaidia, itakusaidia utazaa mtoto mweupe.
Mm.
Ananiambia hivyo. Ashainipaga hadi gongo.
Gongo, pombe.
Gongo ile namba 1 unaijua?
Hiyo grade 1 hiyo wanasema.
Kali.
Ulipewa ili uzae mtoto mweupe.
Aliniambia ukinywa hii mtoto kama anaungua hivi anakuwa mweupe. Tunataka mtoto weupe, mweusi.
Baba yake kwani ni mweupe?
Akasema tunataka mtoto weupe.
Wao wenyewe kuna ni mweupe yani.
Hamna mtu mweupe, wote weusi. Wamesema tu wanataka mtoto mweupe.
Kwa gongo ndo unaweza ukatoa mtoto mweupe.
Kwa hiyo ndo alivyoniambia sasa hivyo.
Ah, na wewe ukanywa.
Na mimi nikanywa kwa sababu maana mume wangu aliniambia mama, mimi naenda kazini unashinda na mama, atachokwambia msikilize, wewe sawa sana mama yako, aliniambia hivyo.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikanywa.
Mm.
Yeye akarudi akanikuta nililewa ile siku ile. Wewe mkaka nimepitia msukosuko.
Eh? Ko ulilewa.
Nililewa hadi nikani hata nikiitwa siitiki, natoka midenda tu. Mate yananishuka.
Eh bwana. Mtihani.
Wewe acha.
Ko ukawa unapewa na mizizi.
Mizizi yani hapo hiyo mizizi ikichemshwa ushalewa, afu naikiwa kikombe ninywe.
Mm. Yaani hiyo mizizi ikichemshwa ushalewa, kwa maana unaanza kupewa pombe au hiyo mizizi inalewesha?
Yaani tuseme inalewesha, afu michungu.
Mm.
Unajua ni chungu.
Mm.
Nikinywa ni hapo natapika, ni tumbo kwanza linakuwa linaniuma.
Mm.
Ananiambia wewe kunywa hizi dawa za kienyeji hizi. Mwenyewe nimetumia sana. Sasa yule mama sijui nia yake mimba ilikuwa anataka itoke.
Mm.
Sikuelewa kwa kweli, yani nia yake.
Ni yake utake atoke mtoto mzungu mweupe.
Kwa yani da yani
Da, kwa ikawa bahati mbaya mtoto akawa amefariki.
mtoto akawa amefariki.
Mm.
Baba akasema sasa huyu mtoto mimi nitamweka wapi?
Mm. Mm.
Ngoja nijaribu kumpigia baba yake.
Nimpe taarifa.
Mm.
Baba yake akapigiwa, bwana mkeo kajifungua, akafurahi sana, alicheka sana.
Mm.
Ah, asante Mungu nimepata mtoto. Mtoto gani? Akamwambia mwanao wa kiume.
Mm.
Yupo hospitali gani nije? Akamwambia hivi, yupo hospitali fulani, lakini mtoto bahati mbaya.
Mm.
Ah, kwanza mimi nipo mbali kwanza, siwezi nikafika, mtanisamee kwa kweli.
Mm.
Akamwambia hivi, ah, kwa hiyo angekupo hai ungekuja hata kama mzee.
Mm.
Kwanza hapa nina dharura, nipo Tegeta, siwezi nikaja.
Mm.
Nyewe jirani mtafanyaje? Kama mtachukua hicho kitoto mtatia kwenye roba mkatupe bondeni, mtajua nyie. Mimi bwana mimi.
Oh.
Akaongea hivyo babangu akasema da, huyu ni sawasawa kama na mwanangu, angekopo hai angekuwa ni mjukuu.
Mm. Mm.
Ngoja nimstiri. Akachukua kanga zangu, pisi za kanga zangu, akamviringisha mtoto, akaenda kwenye makaburi. Unajua sasa hivi makaburi sijui analipia.
Mm.
Akaomba kieneo kidogo, wakalipia kiasi kidogo, akaambiwa mziki hapo, akachimba babangu na watu wengine watu wazima, wakamstiri yule mtoto.
Mm. Kwa mkawa mnaendelea na mahusiano sasa na Peter ama ndo mkawa maisha yako?
Aliwe mkaka hapa navyoongea nishamkumbuka mwanangu, ya Mungu
Pole sana.
kweli.
Jikaze, ni mitihani. Utapata mwingine.
Kwa hiyo ndo kama hivyo mimi maana niliumwa sana, nikalazwa hadi Mloganzila pale, nimekaa sana.
Mm.
Babangu akapambana,
Lakini ulifanikiwa kumuona mtoto.
mtoto nilimuona,
Mm.
babangu akapambana, ndo kama hivyo nikarudi, wakalipa magharama mengi sana.
Mm.
Mwanaume akaambiwa changia 50,000, basi akuchangia hata 100 hata 50. Basi nikarudi nyumbani, nikawa nimeacha mawasiliano naye.
Mm.
Sasa ndo yani mwenyewe kaa nitafuti na mimi simtafuti, yani tukawa tunakutana tu njiani hivyo, bwana mke wangu sijui hivi na hivi, akanambia watu yule mke wangu, akananitishia.
Mm. Mm.
Tukakaa chini tukayaongea tulivyoyaongea.
Mm.
Sasa muda huo mimi nirudi nyumbani ndo nipo nyumbani nikaa sina muda naye.
Mm.
Nilitongozwa na kijana mmoja hivi alikuwa anajiita Mfaume, aliniambia ni bodaboda.
Mm. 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 Kunywa maji kwanza, ushushe pressure. Shusha pressure kwanza. Bwana Mfaume.
Aliniambia kijana yeye bodaboda.
Mm.
Ah, mimi kwa kweli kwa sababu nilikuwa namkuta masaa yote upo na funguo za pikipiki.
Mm.
Masaa yote unamkuta pembeni hapa ya mshikizi wa mkanda kaweka funguo nyingi.
Mm. Mm.
Afu ananiambia mimi bodaboda, afu hii funguo sijui nafungulia sehemu fulani, hii nafungulia sehemu fulani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikanaamini bodaboda, afu nikimwangalia na yeye anavaa vizuri, anaishi, anakula vizuri, mwili na nini.
Mm. Hana tatizo kijana wa watu.
Kwa hiyo Peter akananitishia nini, but nikasema hivi kwa sababu ule ni mtu wangu nikasamee. Yaani potelea mbali, babangu alinikaisha chini akaniambia usije ukarudiana na Peter, usije ukarudiana na Peter.
Mm.
Nikasema siwezi kurudiana naye.
Mm.
Lakini sikumusikiliza baba yangu, nikafuata dunia kama yalivyo.
Ukampata tena Peter kwa mara nyingine. Mm.
Nikaa ninaishi naye tena.
Mm.
Nikaa naishi naye, mama yake akawa ananiambia hivi, mama yake hapo kashatoka kumwagua mwanae sasa.
Mm. Mm. Wamerudi sasa kutoka kwa mganga. Mm.
Yaani baada ya mtoto wangu tu alivyokufa, ka miezi miwili hivyo akarudi.
Wao wakarudi. Maana tiba huko zikawa zimeisha.
Na hivyo alivyokuwa hospitali hajaipiga simu kumjulia mtoto, hajai hata mimi kunijulia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alivyorudi ndo akanikuta kwake akaniambia wewe mchawi umefuata nini? Nikamwambia wewe ndo mchawi.
Yaani huyo mama yake anakuambia wewe mchawi.
Umefuata nini kwangu? Nikamwambia wewe ndo mchawi.
Mm.
Nimekaa kwako, mimba nimelea hadi miezi 7. Nimeondoka hapa, nimeenda kujifungulia kwetu, hata kunipigia simu kuniambia pole mwanangu.
Mm.
Unaniambia mimi mchawi, wewe ndo mchawi, umemuua mwanangu.
Mm.
Mimi nimemuua mwanangu? Nikamwambia ndio umemuua mwanangu. Akaniambia okay. Kwa hiyo tukawa tunaishi pale, namwamkia, nikimwamkia shikamoo mama, haitikii. Saa nyingine anitikie. Yaani nikaa naishi tu hivyo hadi saa nyingine nikiwa nimelala, afu nikiamka nikikuta yeye ndo kapika chakula, siwezi nikala kile chakula.
Kwa mnaishi kwa chuki. Mm.
Unaona sasa?
Nikaishi, nikanamwambia yule kijana, bwana mimi nataka niende nyumbani uliopita. Akaniambia uende nyumbani wapi wewe, ishi bwana, mama azingui, ngoja nitafute hela hapa tunahama. Akasomuelewa. Nikampigia, kuna shemeji yangu sasa hivi ndo marehemu, nikampigia, anaitwa John, nikampigia simu nikamwambia shemeji upo wapi? Akaniambia hivi nipo KP kwa Kibona. Nikamwambia upo KP, unaweza kuja hapa nyumbani mara moja? Akaniambia nyumbani wapi? Ukweni. Nikamwambia eh. Akaniambia naweza. Nikamwambia okay, njoo mara moja hapa, kuna shida imetokea mara moja. Akaja kweli yule kijana, alivyokuja kaambia sikiliza, nipeleke nyumbani, hapa nilipo sina hela ya kukupa, sijui unanisaidiaje. Akasema sawa shemeji. Nikapanda pikipiki kweli, akanipeleka nyumbani ilikopo mida saa 6 usiku. Mamake alikuwa ameenda kanisani. Nikaondoka, Pita akarudi akanikuta sipo, akanipigia simu sana, sikupokea simu. Kanitafuta palikucha.